Wizara ya Afya Zanzibar hii leo Jumapili Aprili 19, 2020 imetangaza ongezeko la wagonjwa wapya 23 wa virusi vya korona COVID-19 hapa nchini, hali inayofikisha idadi ya wagonjwa Zanzibar kufikia 58 kutoka wagonjwa 35 ambao walitolewa taarifa Aprili 17, 2020. Kwa mujibu wa taarifa hiyo ni kwamba kati ya wagonjwa wapya, wagonjwa 21 wanaishi Unguja na wawili wanaishi Pemba. Kati ya hao wagonjwa 21 ni raia wa Tanzania, wagonjwa wawili ni raia wa kigeni, ambapo mmoja ni raia wa Ufaransa na mwingine ni raia wa Cuba, na wote wanaishi Zanzibar. Taarifa hiyo imesema kuwa wagonjwa wawili kati ya wagonjwa wapya walifariki nyumbani kabla ya kuchukuliwa vipimo na kufanya jumla ya wagonjwa waliofariki kwa maambukizi ya korona kufikia watatu. Serikali kupitia Wizara ya Afya inaendelea kuwasisitiza wananchi kuchukua tahadhari zote za kujikinga na ugonjwa huu zinazotolewa mara kwa mara, ikiwemo kuosha mikono kwa maji safi yanayotiririka pamoja na sabuni, kuepuka misongamano na kuhairisha safari za nje na ndani zisizo za lazima. Wizara inaendelea kuwaomba wananchi ambao wana dalili za homa kali, kukohoa na kupiga chafya kujitokeza katika vituo vya afya mbalimbali au kupiga simu nambari 190. Ni vyema mgonjwa mwenye dalili ya maradhi haya asijichanganye na wagonjwa au watu wengine na kuacha tabia ya kujitibu wenyewe, kwani kufanya hivyo kunaendelea kueneza maambukizi na vifo vinavyohusiana na ugonjwa huo. Pia wizara imevihimiza vyombo vya habari kupata taarifa za ugonjwa wa COVID-19 kutoka kwa wizara pekee. Taarifa hiyo imemalizia kwa kuwataka wananchi kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu na azidi kuwalinda na kuwapa nguvu za kupambana na maradhi haya. Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.